Assalamu alaikum, hi lovies, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Guys, video yetu ya leo ni nzuri sana, ni jinsi ya kupika vishete laini, yani vitamu mno. Hivi vishete lazima kila mtu atakula. Nawatakia Eid Mubarak eh? Tuende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Tutatumia unga ngano ambao nimetumia kilo 2 kwa leo. Kwa hivyo kama wewe unataka nusu yake, unataka kilo 1, unataka vyovyote vile utafanya, hata robo. Weka iliki, iliki unaweka kijiko kimoja kikubwa, kisha unaipona vizuri na lainika, ama kama uko na ule unga unatumia hiyo hiyo. Alafu kwa upande wa Blue Band, hii ni Blue Band ya kupima nimenunua, alafu nikaiyeyusha kama mnavyoona. Weka Blue Band yako uliyoyeyusha, alafu changanya vizuri. Changanya vizuri kama ninavyochanganya hapo. Guys, samahani sana kwa background noise, manake kama mnavyojua niko shamba bado kuna makelele kelele, lakini nimesema niwafanyie hii video ili iweze kusaidia, manake mimi ndio nimetengeneza snacks zangu za kesho au kesho kutwa inshallah eh. Na baada ya hapo weka mayai, na mayai tumetumia mayai 4. Kwa hivyo kama unataka mayai zaidi basi ongeza na unga, usiweke mayai mengi sana. Na kwa upande wa baking powder, chapa mandazi tumeweka kijiko kimoja kikubwa ambacho hakijajaa, manake kuna kijiko kimoja kikubwa kinaweza kujaa sana. Hapana, usikijaze sana. Changanya vizuri kama ninavyochanganya hapo. Yaani kama unaona kuna kitu kingine unataka kuweka, vanilla unaweza kuweka pia, muhimu inaongeza ladha tu. Na kwa upande wa kukanda leo hii tutatumia maziwa. Kanda kwa kutumia maziwa. Hakikisha una watch hii video hadi mwisho, usiwe na haraka ya kutaka kuacha kuangalia video, utakosa tips zingine. Changanya vizuri kama ninavyochanganya mimi hapo. Hakikisha donge lako linakuwa kama la half cake, lisiwe donge la yani laini sana kama la chapati vile, hapana, ama la mahamri. Changanya changanya tu, bora kila kitu kiwe kimechanganyikana na uwe umepata donge ama do. Sawa guys, tumetumia maziwa, hatujaweka maji. Na kama unaona maziwa ni shida, basi weka maji. Na ukiweka maziwa ni bora zaidi zaidi sana. Yaani kwa mtu yote atakayefanya hii recipe ni lazima atazipenda, I'm very sure. Manake ni tamu tamu. Narejelea ni kwa sababu ni recipe ya 100%. Wachana na hizi zingine. Alafu guys, niko na video nyingi sana za snacks za Eid ama mapishi ya Eid. Kwa hivyo mnaweza kuangalia hapo kando kwenye playlist yangu. Utaendelea kuchanganya unga wako ama kukanda unga wako, manake wangu ulikuwa bado haujachanganyikana vizuri. Kuchanganyikana vizuri ni kama hivyo mnafaa muone. Sasa hapo utaanza kukata, unaweza kukata madonge matatu ama madonge mawili kutegemea na sehemu yako ambayo utasukumia. Ikiwa ni baraza tu basi hata moja tosha. Sasa kama hapo paka unga wako kiasi, na pia si lazima uweke unga kwa sababu tayari ina mafuta, yani haiwezi kushika chini. Sawa guys, sukuma vizuri, halafu hakikisha hausukumi nyembamba sana ama haiwi nene sana, maanake ikiwa nene sana ndani hazitaiva vizuri. Iwe tu kiasi, lakini iwe imejaajaa. Kama hapo mnavyoona, yani zangu nimezikata shape hiyo. Unaweza kukata square, unaweza kukata shape yote ile ambayo wewe mwenyewe unapenda. Na ukubwa wangu mimi nimependa huo, lakini unaweza kuongeza, lakini usiongeze sana zikawa kama half cake. Sawa guys, eh? Katakata kama nilivyokata mimi, alafu bandika karai lako, anza kuchoma. Hakikisha moto usiwe mkali sana, maanake hazitaiva ndani. Moto uwe wa wastani, moto uwe wa kiasi. Sawa, kama mnavyojua, kama mnavyoona, yani mimi napika nje, sina mambo mengi kabisa. Weka visheti vyako, anza kugeuza geuza, make sure unapata rangi light, eh. Usichukue rangi ambayo iko brown sana, lakini kama unapenda brown sana sawa. Kama unapenda vya kuungua, hakikisha unaunguza vizuri. Lakini hiyo rangi niliyoitoa hapo ndio mimi napenda. Alafu kama mnavyoona hatukujaza mayai, kwa hivyo mafuta yetu hayana mayai. Na haya haya mafuta bado unaweza kutengenezea donasi. Kama mafuta yalivyopanda hapa, basi utakuwa umesave. Katika upande wa sukari, katika upande wa shira yetu, yani chukua sukari, unaweza kutumia sukari kilo 1 ama ukapunguza kidogo. Na kwa upande wa maji weka maji kikombe kimoja na robo. Sawa, koroga vizuri. Hapa hapa bado unaweza kuweka iliki ama vanilla unavyopenda, mimi sikuweka. Na shira yako ikianza kuiva utajua vipi? Utaanza kuona imefanya mapovu mapovu kama hivyo, alafu ukiona inaanza kuvutana, yani inavutana kidogo, usingoje sana ivutane. Ukingoja sana basi itaharibu mambo huko mbele. Ikianza kuvutana, mimina vishete vyako vilivyopoa. Hakikisha vishete vyako vinapoa vizuri, alafu unaendelea na hiyo hatua. Utaanza kuvirusha rusha vishete vyako kwa makini, virushe, usi give up. Useme mbona vichanganyikani, hapana, endelea kurusha kama navyorusha vyangu mpaka utaona imeanza kushikana shikana. Na kwa upande wa sukari, ukitaka sukari yako iwe yani isishike sana, make sure hauviachi sana motoni. Ukiviacha sana motoni vitakuwa na sukari ile ngumu, lakini ukitaka sukari light kama hii, basi usiviache sana motoni. Ukiona tu imeturn kama hivyo, tayari kwa kuepuliwa, viache vipoe, alafu unaweza kuvipack mwenyewe kama unapelekea wageni, kama una watu wako, kama ni nini basi. Lakini kama ni vya Eid, viache vipoe vizuri, alafu utavifunika tu na nguo.
Sawa, yani ndani ni laini na ni vitamu. Asma pia alianza kuokota okota hapo. So I hope guys mmependa hii video, please share na wengine ili na wao waweze kufaidika. Thank you so much.